Habari zenu ndugu watazamaji wa channel hii ya Jibambe TV Kenya. Basi leo nimerudi na somo jingine. Kama ni mwanzo mtazamaji wangu wa channel hii ya Jibambe TV Kenya, ndio mwanzo umeingia kwa channel hii, basi nakuomba usubscribe channel hii ndio upate kujionea video zile ambazo nitakuwa nazipeperusha, zile ambazo pia ziko utakuwa ni mwenye kuziona na kupata mafunzo ambayo kwamba ni muhimu sana kulingana na maisha tulionayo. Ni vyema ujijue unaishi katika hali gani, kwani desturi na mila ya Kiafrika huwa haiwezi ikaisha ama haiwezi ikapotea, na hakuna mtu ambaye atamaliza desturi za Afrika na mila za Waafrika wenyewe. Lazima tuishi kama Waafrika. Leo niko na somo ambalo ni muhimu sana somo hili, na watu wengi wanasumbuka sana katika mili yao. Utakuta mtu anagonjeka usiku na mchana, mara ameanguka, mara anapiga nduru, mara anafanya vituko vya kila aina pasipo kujulikana ana shida gani. Watu wanapambana huku na kule, labda kumnasua mtu wao, mtoto wao, mama yao, baba yao, ndugu yao, lakini hali zinakuwa ngumu bila kuelewa ni mambo gani ambayo yako na mtu wao. Ama labda pia wewe mwenyewe uko na matatizo ambayo huyaelewi ni hali ya namna gani. Unapambana huku na kule, lakini bado unajikuta wewe unarudishwa nyuma. Mashida yanakuwa mengi, unashindwa kwani nilikanyaga nini, unashindwa kwani niliingia wapi katika dunia hii, mbona mimi ndo ninasumbuka, mbona mimi ninateseka, mbona mimi hali zinakuwa ngumu namna hii, na haujajua ni kitu gani ambacho kilikufanyikia ama ni kitu gani ambacho kiko katika mwili wako ama viko katika nyumba yako ama mazingira yako unayoishi. Hii dunia tulionayo watu wanaishi mambo mengi sana, na wakati ninapofundisha dawa kama hizi lazima tuwe na mazingatio, lazima tuwe tunajua kwamba ni kitu gani tunachokifanya ama ni kitu gani tunachokitafuta. Mimi sipo hapa kufanya show ya kuwa nijulikane, isipokuwa nafanya hivi ili ninasue wale ambao kwamba wanatatizika na wanasumbuka na maradhi tofauti tofauti, lakini hawajajua natija ni nini. Labda mtu anaenda huku na kule, anatoa pesa, anakoniwa, anaenda kwa huyu, anakoniwa, na utakuta mambo bado yako vile vile, usiku na mchana, hali ni zile zile. Kila utakapoenda unaombwa pesa ambazo kwamba we mwenyewe hauna, lakini unaitishwa pesa ambazo hauwezi ukazipata ama ukazitoa. Basi umuhimu na mafunzo haya ninayoyatoa ni muhimu sana kama wewe unafuatilia na kuwa ni mwenye kufanya kile ambacho ninawafundisha, basi utajinasua na mambo mengi sana. Hata kama labda hayataisha, lakini utakuja ona mabadiliko makubwa sana kwa kile ambacho nitakuwa nakufundisha na utakuwa unakifuatilia, basi utapata faida nyingi sana. Uwe wewe ni mtibabu hapo ulipo, uwe wewe ni mtu ambaye si mtibabu, lakini unafuatilia mambo ya tiba, mambo ya miti, basi utajifunza mambo mengi katika chaneli yangu hii ya Jibambe TV Kenya. Nimejitolea kufanya masomo haya kwa sababu tuko sehemu mbalimbali Na siku hizi kumekuja mashallah, mambo na mtandao ni mambo ambayo yamerahisisha mambo mengi sana. Kwa hivyo ninapotoa meseji kama hizi ama jumbe kama hizi zikiwafikia, basi pia mimi itakuwa ninatoa kama sadaka kwangu, na wewe ambaye kwamba pia utakuwa umefanya jambo kama hilo pia, na imani utaniombea kwa Mungu nizidi kuwafanyia mambo ambayo yatakuwa ni yenye kuwasaidia. Basi leo nataka niwape tu somo ambalo ni rahisi sana na ni kitu ambacho mnaweza mkafanya hapo nyumbani. Labda ukiona mambo yamekuwa magumu katika nyumba yako na huelewi ni kitu gani, na kuomba ndugu yangu, enda katika maduka ya dawa yale ambayo kwamba yanauza dawa za kiasili, uende ukachukue ambari, kachukue ambari nyeupe ama ambari yoyote ile, chukua tu ambari. Kama utapata ambari, chukua ambari nyeupe, rudi nayo hadi nyumbani kwako. Ukishafika nyumbani kwako, nenda ukachume majani ya mti wa mkunazi, majani ya mti wa mkunazi, uchune na majani ya mti wa kivumbasi, uchune na majani ya mti. Nimetaja miti mingapi? Kivumbasi, mkunazi na majani ya mbaazi. Miti mitatu: kivumbasi, mbaazi na mkunazi. Haya majani ukija ukiyapata, ukishapata hayo majani ya mbaazi, kivumbasi na majani ya mbaazi, utayaweka muda wa siku 2 ama 3, yafute yale maji, yani yakauke. Yakishakauka basi utakuwa unachoma katika nyumba yako. Utakuwa unachoma katika nyumba yako asubuhi. Ikifika ile saa 12, chota yale majani yako yale, uyachanganye, umeyachanganya pamoja. Kama utaweza kuyaponda upate unga ni sawa, kama hutaweza kuyaponda vile vile pia utakuwa unachota, bora tu umeyachanganya mahali pamoja, kivumbasi, majani ya kivumbasi, majani ya mbaazi na majani ya mkunazi. Utaenda utachota tu, utaenda utachuna ile size ambayo wewe mwenyewe utaweza kufanya zoezi hilo na ambari yako. Sasa itakuwa ikifika asubuhi unachoma na unafanya manuizi, kama kuna jambo lilifanyika, kama kuna mashetani, kama kuna hiyo, nyumba yako itakuwa salama, itakuwa salama. Fanya manuizi, ongea kile ambacho unataka katika nyumba yako hapo. Kama kuna majini, kama kuna wachawi wanakuja wakiingia, hizo zote zitaisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Utakuwa unafanya manuizi asubuhi na jioni. Ukifanya leo unaruka siku moja, unafanya siku ya pili yake. Siku ya pili yake ukiruka unafanya siku ya tatu yake, yaani utakuwa unaruka siku moja moja. Basi ukifanya hivyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na imani utasaidika na utakuwa ni mwenye kuwa salama katika nyumba yako, na utaona mambo yako pia yanaanza kubadilika, na kama kulikuwa kuna vitu vibaya hapo ndani vitapotea ama vitaenda. Hutaona tena maajabu, hutaona matatizo ya hapa na pale ya, lakini hii yote inaletwa na imani. Mpaka uwe na imani na ukubali kwamba nikifanya hivi Mwenyezi Mungu atanifanyia wepesi na kila kitu kitaenda sawa. Sina mengi, natakia siku njema. Kama wewe ndio mgeni katika channel hii ya Jibambe TV Kenya, na kuomba subscribe channel hii na utawahi kujifunza mambo mengi. Asanteni na karibuni sana katika channel hii ya Jibambe TV Kenya. Habari zenu ndugu watazamaji wa channel hii ya Jibambe TV Kenya. Basi leo nimerudi na somo jingine.
Kama ni mwanzo mtazamaji wangu wa chaneli hii ya Jibambe TV Kenya,